Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kila family inapata sehemu sehemu, sababu kuna watu wengi na wale watu wote wanahitaji. Sio bora mimi mwenyewe nijirundikie riski kisha ndugu yangu Muislamu akose, inakuwa makosa sana. Kwa hiyo tukue makini Waislamu, na mwataona huyu ana nani anatuambia huyo ndio walipata wawili, tutazimnyang'anya. Ni sheria nafasi yote tuliifanya, hatutaki mtu apokee mara mbili ama mara tatu, ama mtu mfamili juu niko na kati yangu na ule na kati wapokee.
Kwanza tumshukuru Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuma kiongozi wetu njiani akawafikisha salama. Na kwa hivi ndugu Waislamu, nawaza wamekuja na malisti, haiko sisi wenyewe tuko na malisti, si vile Waislamu weka pale basi, manake mwache mtu apokee, manake ni vile na sisi tukamjua ni Muislamu, alhamdulillah tumekubali. Sipendi fujo, sipendi nini. Hapa riziki inakuja tunapokea, lakini nawaombeni siku zingine hatupendi Waislamu wa jina au kupatikanage msikitini au kwange ndani ya jihadi na Waislamu, lakini wakati unapata habari riziki inakuja uko tayari. Mpaka sasa kuna wengi wako wananipigia masimu na watu zingine nilipokea pale Mungu mnasikia wengine wako sema ya kuishi na Waislamu wale wenye nakutana nao ndani ya ibada. Tunaelewana Waislamu. Na kwa hivi nawaomba watakapoita jina ya mtu pale, mwache mtu apokee riziki yake, usije ukazuia riziki ya mtu na ambayo yenyewe Mwenyezi Mungu alimwandalia. Tunaelewana Waislamu. Pata yako ende na mwenzako akipata usende kumfikiria wala tukumdhuru. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neno lingine kuongeza amini. Lile listi ya kwanza tuandika, lakini nyuma wakaniomba tena listi ya wenyewe walisaliaga, nikaibeba nyuma wakawarudishia nyuma, si vile? Lakini alhamdulillah nao nimeona majina yao iko hapa, kumbe tutege masikio inshallah.
Abdu Shange ajitayarishe na mjitayarishe hapo kwanza. Abdu Shange, Abdu Shange. Tuna Abdunur Abdulaziz Godfrey akitoka, kuna Abdalla Habakulama. Abdalla Habakulama is not there.
Kama haiko
Na Aisha Manizabayo Florence.
mama.
Na Amina Elizabeth amemaliza. Kuna Amina Kasemire Birungi. Amina Kasemire Birungi. Amina Kasemire Birungi. Anifa Nyangoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kuna mnatusaidia na pesa, nilikuwa sina shariati ndaiuza tena.
Naam, tunaendelea. Hussein Mugisha, Ismail Mugisha, Hussein
Nashukuru kwa wanatusaidia na hii pesa, nashukuru sana. Na hitaji yangu ni kusema mtusaidie, mtufundishe elimu, mpatie mwalimu wa kufundisha masomo. Jina langu Aziza Feza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninashukuru sana kuona tumepata mosque hapa Mombasa. Tunashukuru sana, tumepata na kamsaada katatusaidia magumu ya munyumba na kuma shida yetu tuko nayo, tunashukuru sana.
Uende kule tutoke kwa viwaji.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Abdunur bin Misaki kutoka ndani ya kijiji ya Mombasa kwenye masjid, ila mimi ni Bilali wa kwa hiyo masjid ya Mombasa. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kwa ukweli kwa Waislamu na wanatusaidia sana zaidi, na tumefika wakati ya wametupatia kiwango ya pesa, yani mtwalo 12, na ile mtwalo 12 kwangu mimi naangalia kama kwa kweli itanitosheleza, sababu nitanunua chakula kama vile mchele, maharagwe, hata na mafuta nitanunua kwa uwezo ambao wamenipatia. Sasa hivi mimi na shukuru sana zaidi tena sana zaidi kwa wale ambao wanaojishughulisha sana zaidi kwa kutuhudumia, na vile vile sio mimi tu mwenyewe ambao naufurahi, hapana, ila ni sisi sote ambao tunaufurahi Waislamu hapa Mombasa, tunafurahi sana zaidi, na tunasema Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao waliokuwa na upendo na husuda ya kutufanya nini, ya kutusaidia. Nasema kama kabisa nashukuru sana zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idi Nasibu Abasi. Nafurahi sana, nashukuru Mungu na Mungu awarizie watu wanatupatia riziki sasa hivi. Nafurahi, mimi napata kasoda kwa masjidi, na Mungu awaendezee neema yao, baraka ikuwe juu yabo mingi sana, na Mungu aendelee kuwabariki, wakuwe na roho ya mzuri, kuwaendelee nayo hivi. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi Isa Masumbe wapa mkaja Mombasa, hivi kutoka kwa masjidi hapa mbloke ya saba. Hivi tunashukuru kwa kuona mnatutumia riziki hivi hapa tutapata kasukari tutie ndani ya chai tunatumia hivi. Tunawashukuru na kwa mlitosha, muweze barikiwa, mfanikiwe na muweze kuendelesha tena hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Hivi tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Hivi mzee wamewasaidia kwa pesa ngapi?
Bo anatusaidia kwa kila kichwa ya kila kichwa ya Muislamu mitwaro 12 ndio tunapokea.
Sawa, asante.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Mariamu Kirahabimana. Ninaikala kwa masikiti ya Mombasa. Ninashukuru sana kwa ile riziki yenyewe mmetutumia. Ndapata jilibabe, ndapata chakula aina ya chakula. Na wengine nashukuru sana wale waliotusaidia, waendelee, Mwenyezi Mungu abazidishie ishara. Na wakati yenyewe tumekosa, Mwenyezi Mungu atawajaliaka tupatane inshallah. Mwenyezi Mungu apewe sifa kwenu na kwetu. Nimeshukuru sana kwa kuona ginzi mmekuya na kutuona na chenye mnakuya tuonesha, tumeshukuru sana. Kwa mama, kwa wababa, kwa vijana wote tunashukuru sana. Nimeendelea shukuru kwa jambo ile yenye tumepata hapa kwa maskiti ya Mombasa broka ya 7. Nimeshukuru sana kwa vyenye tumeona. Mwenyezi Mungu awajalie, aendelee wazidishia ishara.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salam, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuwa Waislamu na akatuwekea sheria. Na kwa siku ya leo mimi naitwa kwa jina la Saidi Ntihabos ambaye niko amiri wa msikiti wa Mombasa. Kwa siku ya leo nashukuru Mungu kwa hiki kitendo kenye kinatendeka. Kwa jina la Waislamu wote wa Mombasa tunashukuru Allah Kwa hii riziki ambayo tunapokea leo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amubariki huyu mfadhili ambaye amependelea kusaidia Waislamu hapa Mombasa. Kweli tumepata riziki na tunashukuru alhamdulillah. Allah mjalie, amuongezee uzima ili aweze kuendelea kusaidia Waislamu. Pesa ambazo tumepata huenda tutazitumikisha kwa njia nzuri. Kwanza mimi peke binafsi hivi, Allah kiniwezesha, siku ya pili inshallah nitaenda sokoni nitafute mbuzi ya kuja kuchunga hapa nyumbani kusudi kesho na kesho yake iweze kunipatia matunda mazuri.
Ndiyo, ndiyo.
Amin.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeshukuru kwa msaada mmetutumia, baraka ya fikum. Nimeshukuru sana na wote wenye wamepokea wameshukuru, na mwendelee kutukumbuka. Ni sisi msikiti ya Mombasa.
Amina.